Siri, siri nzito.
Haya, msingi wa udalali ni bei gani? Twende hapo. Utaje msingi wa udalali ni bei gani, si ndio bosi?
Hivyo hivyo.
Haya, bei gani tukupe?
Mimi nadhani ukiniangalizia mazingira yangu labda unipangie tu bajeti yote itakayofika.
Yaani bajeti sijakuelewa. Yaani wewe unataka udalali. Yaani
Bwana atakuumiza kichwa mkuu. Kifupi ni kwamba hii mission failed. Hii biashara sio ya kutaka kumdhulumu huyu, imekwisha. Huyu mtu yuko na mke wake na penzi lao liko safi na taratibu za ndoa halali zinaanza kuanzia leo, jioni ya leo.
Na baba, habari nikupe habari njema. Wewe sasa ndo utakayekuwa mshenga hii ndoa mpya.
Safi sana.
Huyo ni mshenga au mpambe nuksi?
Tulia, tulia mshenzi wewe. Takutandika sasa hivi. Wewe mtu anakusaidia alafu unajiingiza katika makundi ya kihuni.
Niwaambie kitu kimoja tu. Kwamba mimi kuanzia leo nyinyi ni familia yangu. Sina ugomvi na mtu yeyote. Ila mkijaribu kunichokonoa nitawapoteza. Sawa?
Umesikia?
Sawa sawa.
Usijaribu kumchokonoa, mtapotea. Mimi pia bwana sikuchokonoi tena ndugu yangu. Pa mwanzo panatosha. Sasa hivi ni timu wewe na tunashirikiana katika kila jambo na kukuonyesha kwamba mimi timu wewe. Hivi nyie mmekuja kufanya vikao mbali, mambo ya kishamba dai na mbali, mko mnaona mafichoni huko. Gawaneni watatu bukujero bukujero, au sio bwana? Kapandeni treni ya jioni ya saa 12 ile. Sawa?
Au vipi?
Au vipi wazee?
Wewe kijiko, utaongea na wenzako afu utaniletea proposal, sawa?
Sawa, hamna maokoto kupanda hapo.
Maokoto yapi? Ningekufa. Twende sawa eh? Twende twende.
Baba, kama vipi nipe funguo niingie nikuendeshe.
Naam.
Wewe sio kuendesha gari tena, kaa nyuma na mkeo.
Sasa kwa mfano kakupa funguo kaingia pale, unaanza na nini?
Ukifika pale wa biara tu chombo inaondoka, yani ukitiara kanyaga mafuta mengi chombo inayeya.
Ah? Sasa nakwambia jambo moja. Hizi gari hazipendi sifa, hususan zikiona watu. Zinaua. Sawa eh? Tulia, utajua ile taratibu.
Ah, di wabijadi, wabijadi.
Chini unakanyaga wapi?
Mafuta.
Twende cha ujinga wako. Kaa nyuma hapo.
Na tatizo mibado nilipotereza kakosa sipajui, paka kafunga virago na akamua kuondoka sitambui. Mbaya kinachoniumiza maneno neno maneno, mara kwa ndugu rafiki, kwa nini anawapa misemo? Minajaribu papasa, labda kwa macho taona chochote, ila ndo kutwa mikasa na nazidi kuzazima moyo na ni dunda dunda ukimwona.
Haya. Okay. Baba.
Ukimwona Shakishume demiriswa okakangala bondelaka yoyo iye jolini pekosala tatu nanga yeye nayokani koyokaka ah mama ukimwona.
Aye. Okay. Ladies and gentlemen, nishukuru Mungu kwa siku adhimu ya leo tumekutana hapa. Lakini binafsi niseme kwamba mimi ningekuwa na kinyongo basi sisi wote hapa tusingekuwepo hapa. Na wakati mwingine ingewezekana hata mimi ningekufa bila kuwa na sherehe kama hii ya leo.
Yep.
Uongo kweli? Lakini kikubwa labda nimpongeze bi mkubwa wangu, mama yangu. Naomba usogee mbele kidogo nikuone. Thank you. Huyu ni mama yangu. Mimi nasema kuanzia leo ni mama yangu, lakini mama yangu huyu mara ya kwanza alikuwa mama yangu fake kwa mke wangu. Uongo uongo. Lakini pamoja na yote hayo, yeye sawa baba yako.
Ah, mimi pia babako.
Utambulisho unakuja baba yangu. Pia mnapomwona hapo huyo anaitwa Mkojani bin Daruweshi, ni baba yangu. Lakini ni baba yangu feki pia. Baba mkwe feki.
Na mimi hapa ndo mtoto wao.
Kila kitu hapa nachosema ni feki. Hata mke wangu pia. Lakini mke wangu huyu pia naweza akasema kwamba ndoa yangu ilikuwa batili.
Feki.
Feki pia. Sawa, okay. Mama yangu leo hii nisingekutana naye akanipa siri nzito ambayo nilikuwa naishi kwenye nyumba yangu hii. Si umeelewa? Asingenipa siri nzito ambayo nilikuwa naishi kwenye nyumba yangu hii, leo nisingejua kila kitu hapa. T analia leo. Unajua leo kuna vitu viwili. Furaha ikizidi sana unaweza ukalia, Husuni kizizana Zakaria T, najua yuko miongoni katika hali hiyo.
Huyo alombeba nani?
Yuko wapi?
Alombeba T.
T.
Dada wa kazi.
Dadangu wa kazi.
Okay.
Dadangu wa kazi mpya ambaye atamlea T, ambaye nitakuwa naye hapa kwenye nyumba hii.
Chukua mwanao wewe, mpe nyonyo.
Okay. Mke wangu, hebu chukua mwanao. Mama, mimi nashukuru sana kwa mambo yote ambayo umenieleza. T, nyamaza babangu. T, uko mikono salama, nyamaza. Umeelewa? Unamtisha baba. Mamko, unamtisha. Achana naye.
Baba Chandimu, hebu mwache mtoto.
Nena.
Sawa eh? Kwa hiyo mimi leo hii nizungumze kitu kimoja tu kwamba iliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Mimi nimesamehe kila kitu kwa sababu hata dini yangu inaruhusu kufanya hivyo. Nimesamehe kila kitu. Ila kikubwa tu ambayo nataka nizungumze siku ya leo kwamba Bushura nataka kufuata taratibu mpya niweze kumuoa kwa taratibu za kidini kama nilivyozungumza. Kwa sababu nimegundua na tumeongea mimi na yeye. Wazazi wako wapo mkoani. Nzuri zaidi kwamba wapo Tanzania hii, wapo Kigoma. Baba yangu, tafadhali naomba usogee hapa mbele.
Sorry, nani wewe, nani? Hebu mpe dada wa kazi mtoto tuongee jamani, muongeze anavuruga bwana.
Mpe dada ya kazi. Amemzoea dada ya kazi kike.
Hebu nenda naye kule bwana. Mambo ya kazi.
Amemzoea dada ya kazi.
Umeajiriwa ufanye kazi.
Babangu asante.
Sasa mimi nampiga huyu mtoto wenu.
Baba Chandimu, mbona unakuwa
Hapana, hapana. Hapana.
Umeajiriwa afanye kazi, abembeleze mtoto anavuruga maongezi. Baba.
Amemzoea sana dada ya kazi kuliko mama yake.
Sawa. Nisameheni mie.
Baba yangu, mimi sawa.
Mie sina jema, mie nguruwe.
Nakuomba kitu kimoja tu.
Nguruwe, sema nguruwe.
Baraka, utani utakuwa na kuvunjia heshima.
Haya, tuendelee.
Wewe ni babangu mzazi.
Sawa.
Katika swala lote zima la ndoa yangu mpya na wife hapa, naomba sasa wewe nikukabidhi wewe kama mshenga. Uniambie gharama zako za kutoka Dar es Salaam mpaka na Kigoma ni shilingi ngapi? Utaishi vipi na utafika vipi nyumbani kwao? Na sasa nimekupa ramani yote, si ndio?
Ndiyo.
Na mama yangu naomba uwe mama yangu wa hiari. Nizungumze tu kweli kwamba mimi Dar es Salaam nayoishi hapa, mimi wazazi wangu wote wawili wamefariki. Sina wazazi.
pole sana.
Pole sana.
Asante.
Wazazi tupo.
Sawa. Lakini wewe nataka usimame kama mshenga, lakini Mr. Mweupe hakuwepo hapa. Nahitaji asimame kama baba yangu mzazi.
Asante.
Simame kama baba yangu mzazi. Ingawa alikuwa baba yake na Chandimu feki. Ndio. Tatafuta mama. Kitu ambacho kinaniuma sana.
Yupo. Mama huyu akuzai.
Sawa.
Atulia basi.
Sawa. Oh.
Mimi mama yako mwanangu, usihofu.
Sawa.
Kila kitu nitafanya bila shaka yoyote.
Mambo yote yaliyopita alikuwa nahisi labda inawezekana kwa sababu sina wazazi.
Baba, baba, baba.
Bwana, samahani we kama besti yangu, mtu wangu wa karibu, japokuwa umeninyima ushenga, na mimi naomba nitambulishe.
Karibu, naomba kama una jambo la kuongea naomba tuje. Sijakunyima. Ndoa ya kwanza umetoa boko. Umetoa boko.
Mimi nadhani kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio inakuwa kosa, ndugu yangu.
Sawa.
Yote kwa yote mimi nimesamehe, ila nimeona si vibaya na mimi nikikutambulisha. Mimi nikiwa kama brother man wa zamani, handsome boy kutoka Ilala, mtembezi matelefoni, mtu wa fashion.
Yeah man.
Niko na mtoto mzuri, wanasema peace, lakini sio peace la sigara, basi ni peace kale.
Sawa.
Jamani, natarajia kufunga ndoa na mtoto mzuri.
Makofi na vigelegele jamani. Kijiko ni kweli kitu kimoja.
Okay.
Milioni 5 kwenye shughuli yako.
Asante, apige makofi tajiri, tajiri.
Sasa kipindi Kijiko naye ameitangaza ndoa yake, na mimi pia vile vile nafanya surprise ya kumtangaza mwenza wangu.
Kabla hajamaliza. Baba na mama mlikuwa na taarifa hizi?
Hapana.
Tuna
Basi sawa. Mtoto kakua.
Sasa ndo nawapa leo hii. Kipindi mnanifukuza nyumbani, hamkunipa samaki, bali mlinipa nyavu nikavue samaki. Na mimi nimekuwa nimejitambua, na ndo maana nimeweza kumpata mwenza. Niwaonyeshe nisiwaonyeshe? Nivunje kikombe sivunje? Nivunje kikombe sivunje? Mwenzenu mimi mchumbangu huyu hapa.
Wewe, basi jamani.
Hapana, hapana.
Huyu akumtesa kwa mganga. Ukachanganyikiwa.
Siri nzito, siri nzito. Kuna mengine Tasema na mengine hatosema, ndo asili ya binadamu akijikaza inauma. O shetani la pesa limembadilisha, kaendekeza tamaa, amesahau alipotoka.
Uwe anauza utu kisa pesa makaratasi, maisha magumu na mtoto kamkana mzazi. Uwe siri ya moyo, siri nzito, siri yangu.